Ruby, kwa mfano mtu akihitaji kufahamu Ruby ni nani,
Ruby ni mwanamuziki, lakini pia ni mama wa mtoto mmoja na ni mke pia wa mume mmoja, anafahamika. Kifupi huyo ni Ruby. Yeah.
na Ruby huyu kwenye upande wa sanaa ya muziki yukoje?
Mtu ambaye anapenda sana muziki, yani muziki uko kwenye damu yangu kwa kweli. Yani I'm crazy in love with music. Kwa hiyo that's it.
Tanzania mnaenda kushindana katika mashindano ya rumba, pengine mmejiandaa vipi ili kuhakikisha burudani ya siku hiyo inakuwa nzuri?
Tumejiandaa vizuri. Kwa upande wangu mimi naweza nikasema nimejiandaa vizuri, niko vizuri kwa ajili ya kutoa burudani nzuri kwa mashabiki zangu na kwa ajili ya kuwakilisha wanamuziki wenzangu wanawake Tanzania kwenye hii event. Kwa hiyo kama watu wanavyofahamu kwamba nitakuwa live. Kwa hiyo watu wanafahamu kwamba mimi napenda muziki wa live na chimbuko langu ni muziki wa live. Kwa hiyo mimi nikioga kwenye muziki wa live, yani I say sijui niwaelezeje, naona kama niko booth na rekodi nyimbo nyingine. Kwa hiyo watu wategemee nyimbo nyingi sana siku hiyo. Yeah.
Labda pengine msanii gani mkubwa anayekuvutia wewe kupiga music live?
Beyonce. Kwa sababu ana perfection nzuri. Yani ana sijui nisemeje, she's professional. And hii kitu nadhani watu wengi wanakijua kwenye vitu vingi sana. Kwa hiyo ni role model wangu, lakini I can't say that naweza nikafanya kila kitu ambacho yeye anafanya kwa sababu nitakuwa sasa nataka kuwa Beyonce. Lakini kwa sababu ni mtu ambaye najifunza vitu kutoka kwake, and ni mwanamke mwenye msimamo wake, kitu ambacho nampenda sana, na trust me, mwanamke mwenye msimamo siku zote atasema kwa kipindi fulani, lakini itamsaidia milele kwenye maisha yake. Yeah.
Ni muda gani unaweza kutumia kuimba music live ukiwa jukwani?
Mi muda wote kwa kweli, mi hata masaa 3 kuendelea mi fresh, kwa sababu huwaga na enjoy. Sio kama natumia energy, huwa na enjoy. Yeah.
Na pengine labda tukirudi katika mfumo wako kidogo wa kimaisha, mwili wako umetapakaa tattoo, ni unapenda ama ni culture ama ni kitu gani?
Tattoo ni urembo tu, ni urembo. Kwa hiyo ni kama watu wanavyopaka hina na nini. Tofauti ni kwamba hii ni ya moja kwa moja, ni sawa na kusingekuwa na hina, naamini watu wengi wangekuwa wanapaka tattoo. Unaona? Kwa hiyo mimi kwangu mimi ni urembo, nothing else. Yeah.
Na zina maana tofauti tofauti ama kwa sababu ni urembo tu basi ukaamua kuchora?
Ina maana pia kwa ni urembo mnaweza nikavaa nguo lakini ambayo itakuwa inaenda, sorry, itakuwa inaendana na theme labda ya event yangu naenda kuperform. Kwa hiyo ni urembo, lakini tattoo zangu mimi zote zina maana yake. Yeah.
Labda kwa ile ya mkono wa kushoto chini ya kiganja ina maana gani?
Hii ya jicho. Of course, yani mimi kwangu wakati naichora hii tattoo mimi niliona kwenye mchoro nikavutiwa, because ungeona hata wewe kwenye mchoro wenyewe ungevutiwa. Unajua ni jicho ambalo limezungukwa na maua na flowers. Yani mimi nilichukulia kama vile mtoto wa kike jicho linarembwa na vitu vingi, zile makeup, color za makeup na nini. Pale zinaweza ikatokea rainbow chochote kile kwenye. So nilichukulia kama hivyo.
Akitokea mtu akisema labda mbona tunamuhisi ama tunamuhusisha kama na imani ya watu fulani like Freemason hivi kwa sababu ndo culture zao za picha hizo. Wewe kwako utaizungumziaje?
No problem. Unajua huwezi kushikilia ubongo wa mtu usiwaze kitu fulani au uwaze kitu fulani, na so kila mtu lazima akuongelee vile vile pia. Kwa hiyo mimi kwangu ni okay as long as najua mimi mwenyewe sina tatizo na hilo swala na sipo hata huko na imani yangu tofauti na inayonisaidia kwenye maisha yangu. Fresh, hamna shida. Let them talk, yeah.
Na kuna watu wanasema oh, sasa Ruby bwana muonekano wake sasa hivi anapaka sijui mchina sijui vipi, mbona hatumuelewi, hii nalo vipi?
Kwa kweli mimi sijui. Ya walimwengu wengi tuachie wenyewe. Moja moja litupite.
Lakini kuna ukweli
Ukweli wa nini sasa?
kwamba sasa Ruby anabadilisha muonekano wake kutumia dawa nini na nini.
Dawa za nini?
Hizo zinaitwa wengine za Kichina, za Kijapani, Kikorea humo humo,
Hizo dawa za Kichina zinahusiana na nini? Maana Wachina ndio nao ni binadamu, siamini kama hawatumii dawa wa kiume wale. Lakini sasa ni dawa za nini?
kuongeza muonekano, mvuto,
Hapana, mimi mwenyewe nina mvuto wangu tosha, sauti yangu ni mvuto tosha. Yeah.
hata mwili pia.
Kila kitu. Mungu kaniumba kama nilivyo nikiwa namvutia yeye kwanza, that's enough.
Neno moja kwa Watanzania, tunaenda kwenye hiyo mashindano ya rumba, labda pengine kipi ambacho ungependa kusisitizia kuhusu hilo?
Watu wajitokeze kwa wingi kwa sababu kwanza kuna waimbaji ambao wanatoka nje ya nchi yetu Tanzania, Sauti Sol, ambao wengi tunawafahamu na wana muziki mzuri na ambao tukiwaangalia hivi tuna enjoy. Kwa hiyo picha linaanza wawepo, lakini pia vya nyumbani ni vizuri kwa kweli, eh? Kwa hiyo wawepo pia ili waweze kuona tuna ushirikiano gani na wasanii wenzetu wa nje na huwa tunaleta muziki gani na muziki wetu wa Tanzania una tofauti gani na muziki ya wenzetu wengine, ili wajue kwamba na sisi tuna kitu chetu na waweze kuupa thamani muziki wetu wa Tanzania.